Tuendeleze elimu ndani ya Kilifi, tuendeleze elimu ndani ya Kenya, tuendeleze elimu ya mtoto msichana na mtoto mvulana, wote wasome sawa. Shule zimefungwa na karibuni tu wiki 2 zijazo watoto watafungua shule. Mzazi mwenzangu, jitayarishe, jitayarishe hao watoto warudi shule. Pengine sikumsikia wewe ni kama amezungumza. Tayari tumetayarisha watoto basari warudi shule. Kwa ofisi yangu mimi niko na mradi wa full scholarship. Wale watoto wote over 260 wa full scholarship, cheki zao ziko tayari. Wewe mzazi umejitayarisha vipi? Nisikupe cheki, halo? Wazazi wako upate cheki, tikiti ya mtoto kufika shule hakuna, kwa sababu kulikuwa na Krismasi, kulikuwa na New Year. Mimi Mbeyu nasema no. Kabla huja celebrate hii mwaka mpya 2025, pangia mtoto wako kwanza wa shule. Wazazi tuko pamoja na maaskofu wote wako hapa. Misa ya mwaka mpya tuhimize wazazi wetu waweke kipaumbele elimu ya watoto wetu. Wapeana cheki, mzazi akwambia sina tikiti, sina shopping. Tuweke hii elimu ya watoto wetu mbele. Wale Gen Z wote waende shule, wasome, pesa ziko. MCA yuko hapa, Tom Chengo yuko na basari. Mheshimiwa Owen yuko hapa, yuko na basari. Mama Mbeyu niko hapa, niko na basari. Governor ametoka hapa, yuko na basari na yuko pia na full scholarship program. Tutumie huu wakati. Bisha ofisi ya kiongozi, ni haki yako ile basari. Ulipiga kura, hukupiga kura, presiding bishop. Si watu waambia, sisi ndo tulioko. So ulipigia kura Mbeyu, hukupiga, hii ni haki yako, mtoto wako asome sawa sawa na mtoto mwingine. Mimi nitajuaje? Kule ABC maboksi siwezi kufungua, njoo ofisini kwangu mtoto asome. Ni katika elimu peke yake jamii zetu zinaenda kubadilika. Tumelia njaa, tumelia makazi, kazi haitakufuata na kazi hutapata kama huna papers. Na si papers, makoza wanasema hivyo, si makoza gamkanji, certificates za kutoka university. Nafurahi hapa kwa mara tatu county government ya Kilifi imetangaza kazi. Uliza mtoto wako kama aliapply. Maanake tutalia mwaka ujao, hatuandikwi kazi, tumetengwa. But did you apply? Did you check on the website ya Kilifi County Government ujue ni nini iko pale? Huwezi andikwa kazi kama huja apply. Apply, uwe shortlisted, uende kwa interview. Alafu tafuta Mama Mbeyu, tafuta Mheshimiwa Owen, umwambie nisukumie pale, mimi niliapply hii kazi. All the other protocols zitafuatwa, lakini mpaka uanze kuapply. Yes, we can. We can tell the governor. Kuna chief officer ameapply hapa, tafadhali ana qualify, apewe kazi. Lakini nitakutetea vipi hata kama application hukupeleka? So tuwe macho, na hizi kazi zitatangazwa kwa awamu ndani ya Kilifi County Government. Kuna hata nafasi za walimu. Husika na viongozi upate nafasi, tusilalamike. Lalamika kama umefanya bidii. Fata Mbeyu, fata hata governor, DG yuko pale. Fata kiongozi MCA yuko pale. Mwelezee. Applications ni nyingi, lakini ukijitolea wewe, useme mimi nili apply, these are my qualifications, naomba msukumo tu, hutakosa kusaidika. Tusiishi tukilalamika.